E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Tetesi za usajili tayari zinaendelea, lakini pia mambo ni mengi, muda ni mchache. Klabu ya Simba ipo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mpya kuweza kukisuka kikosi chao upya, lakini pia kwa upande wa pili Dar es Salaam Young Africa ambao wamekuwa tishio msimu uliopita, wamecheza robo finali ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wametoa kombe la ligi kuu Tanzania bara NBC na kutoa kombe la CRDB Federation Cup. Hivyo ni msimu bora kabisa kwa mashabiki, viongozi, lakini pia wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo wanataka kuendeleza makali ambayo wamekuwa nayo msimu uliopita. Ikumbukwe Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Aziz Ki ambaye amecheza klabuni hapo takriban miaka miwili, hivyo mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu uliopita. Hivyo Stephane Aziz Ki ambaye ni kipenzi cha wana Dar es Salaam Young Africa, ambaye ni kipenzi cha mashabiki, mashabiki wanamkubali Stephane Aziz Ki. Ikumbukwe msimu jana Stephane Aziz Ki amefunga mabao 21 nyuma ya Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye alikuwa mpinzani wake wa karibu katika kinyang'anyiro cha kutoa tuzo ya mfungaji bora, lakini pia kiatu cha dhahabu kwa maana top scorer wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Hivyo Aziz Ki ambaye amekuwa tishio ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi cha miaka miwili ambacho amekitumikia klabu hiyo. Hivyo Aziz Ki, kwa taarifa zilizopo na taarifa ambazo ni za ukweli, ni kwamba Aziz Ki amesaini kandarasi mpya, amesaini mkataba mpya kuendelea kusalia na wananchi, kuendelea kusalia na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo taarifa ni kwamba Aziz Ki amesaini mkataba wa miaka miwili mingine kuendelea kusalia Young Africans. Aziz Ki amesaini mkataba huo siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi huu 2024 chini ya ajenti wake na mbele ya ajenti wake Zambulo Traore na rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said. Hivyo Aziz Ki ambaye walio wengi walitamani wasikie habari njema kutoka kwake, habari za kusalia klabuni hapo, amekuwa akishauriwa na baadhi ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia viongozi wamekuwa wakimuhimiza mchezaji huyo kuendelea kusalia katika jezi ya wananchi. Hivyo Ki mwenyewe ameridhia chini ya wakala wake na kuweza kusaini mkataba wake wa miaka miwili na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Navyoongea hivi sasa Aziz Ki yupo nchini Ethiopia kwa ajili ya mapumziko na amesafiri akiwa na wakala wake huyo Zambulo Traore kwa ajili ya mapumziko mafupi mara baada ya kutamatika ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini pia na michezo mbalimbali ya hisani ambayo imechezwa. Hivyo Aziz Ki anaona ni muda sahihi sasa wa kuweza kupumzika na kuweza kurejesha akili sawa kabla ya kuanza mikiki mikiki ya ligi kuu Tanzania bara NBC kwa msimu ujao 2024 2025. Hivyo Aziz Ki ni mwana Dar es Salaam Young Africa msimu ujao. Waliokuwa na wasiwasi kwamba Ki anaondoka, waliokuwa na wasiwasi kwamba huenda mwamba wa Ouagadougou tukampoteza na kwenda kujiunga na klabu nyingine, sasa viongozi wamekaa chini na kutafakari jambo hilo na kuweza na kuja na suluhu na hatimaye Aziz Ki kulizia kusaini kandarasi mpya ya kuendelea kukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ki ni mwananchi, Ki bado yupo sana, bado yupo takriban miaka miwili. Hivyo nahisi lengo la Dar es Salaam Young Africa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ni kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe msimu jana Aziz Ki amekuwa mchango mkubwa. Young Africans ilitolewa na Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo finali. Hivyo Aziz Ki alikuwa tishio katika michezo ya kimataifa CAF Champions League, amefanya makubwa chini ya kocha Miguel Gamondi ambaye naye anabaki. Kumbuka katika mkutano wa Dar es Salaam Young Africa uliofanyika hivi karibuni, Gamondi alikuwa kama surprise katika mkutano huo na kumtangaza rasmi kuongeza mkataba. Hivyo wana Dar es Salaam Young Africa, wanachama, mashabiki wakafurahi kwa kile ambacho kilitokea katika ukumbi ule. Hivyo na Ki amebaki. Hivyo ni surprise nyingine kwa Dar es Salaam Young Africa. Ni taarifa njema kwa wananchi, ni taarifa njema kwa viongozi, wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa kwa Aziz Ki kuendelea kusalia katika viunga vya Jangwani pale. Hivyo Ki bado yupo sana. Endelea kusalia nasi, habari nyingi utazipata hapa. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.